Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Objectif ambayo ilikuwa bien précise. Kwa nikataka kufanya kitu ambacho enda kitakuwa ni kizuri, ndio maana sikutaka kurizika kwa hiyo mabaya au kwa hicho kitu ambacho kilikuwa kina udhaifu. Niligharimu pesa, niligharimu energy yangu, na nashukuru management kwa sababu hatukuvunjika moyo. Yeah.
Mara papu mmeshuti video ile pale na material ikafutika. Ilikuwaje mzee?
Kwanza Duli amenipokeaga kwenye studio yake inaitwa kama 1.5 Zahabu Record. Tukarekodi. Sasa kulikuwa kuna tatizo kwa sababu alikuwa anapokea vitu vya nje kuingia humo ndani. Kwa hiyo siku hiyo kulikuwa kuna mvua, vitu vyake vikaharibika humo ndani na project zake nyingi. Nilikuwa mimi naanza nataka kukamata ndege nirudie Bujumbura. Sasa akaniambia, mdogo wangu, hiyo project vitu vyote vimeharibika huko. Kwa hiyo nafanyaje? Ikomba nirudi tena huko. Navyorudi huko akani branch na Mixing Killer. Unaona hao wasanii wakubwa ni wana brand yao. Imagine mmeshafanya kazi tena mnarudia kwa mara pili, wanaita mtu wa kufanya keyboard, namuita Kisomo Ndende, ananipigia gita. Wale wote unatumia hela. Imagine visa yangu ilikuwa kama ni ya miezi miwili ndio nimewezaga na ni apply visa yangu. Ikomba siwezi baki nchi geni bila visa yako kui update. Hivyo vitu vyote navyo vilikuwa vinatumia muda, na ndio kwa maana ilifikia hizo kasoro kasoro, naomba kwenda kurudi kwenda kurudi kwa sababu ya kuseti mambo.
Bila shaka tukiachana na Tanzania kidogo turudie nyumbani haswa zaidi tumeona collab uliofanya katika EP hiyo hiyo, tuzungumzie Son of Kivu kwa sababu ndo kazi ambayo ulifanya kubwa sana zaidi katika huyu mwaka ambao umepita ya bila shaka tuzungumzie kuhusiana na ngoma ambayo ulifanya pamoja na msanii wa Kivu huko wa Bukavu Fandroid. Hii ngoma vipi? Video lini mzee?
Video itatoka washabiki wakisapoti kwa sababu ndo mabosi.
Ikimaanisha kwamba mashabiki wakisapoti aje sasa, kwa sababu watu wanapenda na wanapenda kazi zako, unakifanya unakipenda.
Kusema kweli, kupitia radio tofauti tofauti za Bukavu, TV za Bukavu na za Goma, interaction za watu zilikuwa hizo za kutaka video iwe kwa muda ambao wanautaka. Lakini ni wasanii wawili ambao tuna madili tofauti tofauti. Kwa mkubwa wangu inawezekana kuna vitu ambavyo wale wanavifanya ambavyo haijafikia muda muafaka kwa kufix video. Hata na mimi pia imagine tumekutana, ilikuwa ni ghafla tu, nilikuwa nataka kuvuka Bujumbura. Unaona kuna vitu ambavyo pia na mimi navifanya. So ningewaomba radhi watu ambao wanataka video itatoka inshallah, kwa sababu ni lazima nifanye mnachokipenda, na najua collaboration ilikuwa ni moja target ambao shabiki ndo ameomba. Ndio.
Tuzungumzie katika ngoma moja ni ambazo ulizofanya kali sana, Utumwa, moja hit song kubwa sana.
Ndio. Asante.
Vipi mzee, mbona video kimya tena, inakuwaje?
Sasa imagine audio imeshabeba Champions League bila unafiki. Kuna nyimbo ambazo wasanii wengine wanafanya hapa, ila selon mie kama mdadisi au wewe nikukuulize kwanza, audio gani nyingine ambayo ishawahi kuwa hit hapa mbali na Utumwa?
Utumwa very hit.
Okay, ni kitu ambacho tunaweza kuwashukuru ma DJs wa mabwate, radios presenters na pia mashabiki, kwa sababu sio rahisi edition pia, na feel kwamba wimbo pia ulikuwa mkubwa, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza nafanya kazi na Beji Beji, anakuambia hii nyimbo isipokuwa hit nakupa album bure. Unaona?
Yeah.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo pale ulikuwa unaomba iwe hit au isiwe hit ili upewe album?
Kila msanii anapofanya kazi anataka iwe hit. Nimshukuru Mungu kwa sababu hakuna ulazima kufanya video, lakini nyimbo ilipofikia, wacha tutaangalia kitu gani management itasema, kwa sababu bado nyimbo haijachuja zaidi ya mwaka kwa sasa, ila nyimbo ipo. Yeah.
Bila shaka juzi juzi kati hapo mwanangu umefanya ni kama vile ilikuwa ni kama vile ndoto hivyo kufanya katika show katika stade hivyo.
Ndio. Yeah.
Vipi hasa ilikuwaje mzee?
Mimi nilifanya nachokiweza, labda wewe ndio ungesema imekuwaje, kuna mapungufu au kuna kitu ambacho kulikuwa kuna ubunifu.
Unyama ulikuwa mwingi sana, tumeona wamekuja wamekubeba kwenye nani la wafu mzee, ukuogopa?
Oyo, Ndio. Nawaza mimi ni msanii ambaye bado ni mchanga na natakiwa nifanye vikubwa ili waniite mkubwa. Ndio kwa maana kila mara napoapia kwenye ma event tofauti tofauti najaribu kuwa innovator, yani ni innovate vitu ambavyo vitasaidia vizazi vinavyokuja. Useme kwamba huyo jamaa kuna mchango ambao ameleta, sio tu mchango wa kuongea, ila ni mchango hata maendeleo. Unapokuja kwenye show na unashuhudia spectacle, imagine unafanya entrée kila mtu anabaki anastaajabu. Ni vitu ambavyo navyotaka kuvifanya, nitavifanya sana kwa sababu yeah, ndio role yangu kwenye hii game.
Yeah, bila shaka. Bwana sasa omba tuzungumzie kinachoendelea hapa katikati hapa.
Siku mbili kama nadhani kwamba kama umezungukia mitandao ya kijamii, nadhani kwamba unaona kinachoendelea kuhusiana na msanii wa hapa nyumbani ambapo aliweza kufuta nyimbo ya mwenzake. Ni hapa nikizungumzia Odinamzi, ambapo aliweza kuclaim nyimbo ya Belami Muka ambayo alimshirikisha Mr. Gave. Kitendo hicho cha msanii huyo kufuta ile nyimbo YouTube hivyo kwa madai ya copyright, wewe kama vile wewe pia msanii na kilio cha jamii ulikichukuliaje haswa?
Yeah, Wanda ningekuuliza sorry, alivyovuta pia nyimbo ya Jux na wakaburuzana zaidi ya miezi na miezi, umechukuliaje kwanza nyie? Sababu haki inatakiwa hiyo hiyo. Kama ameibiwa huko ina maana kwamba nyimbo ya Jux inaendana na nyimbo yake. Kwa hiyo kama nyimbo ya Jux pia inaendana na nyimbo ya Spyro, yani ni hiyo nyimbo moja. In short, mambo ya muziki naomba politic na kila msanii anafanya anachokitaka ili au kwenye trending. Mimi siwezi nikamuongelea vibaya au siwezi nikamsifia sana kwa sababu ana faida zake ambazo mimi sizijui. Ana haki asiwe na haki. Inshallah kama game inachangamka ni kitu kizuri. Yeah.
Bila shaka wengi wamesema kwamba dogo sasa inakuwaje? Je, ACHILLIAN na yeye anaweza kafanya kitu kama hivyo, kama imefikia mambo kama hayo hivyo, unaweza kafutia ukafikia wakati ukamfutia msanii mwenzako nyimbo?
Mimi siwagi mtu wa kulialia. Mimi hata nifanyiwe kitu kibaya, mimi siwagi mtu ambaye naweza nikaja mediani naanza kusema oh, mimi nimefanya kitu kibaya, nimefanya hivi. Mimi siwagi mtu wa hivyo. Lakini nawaza maisha ni matatizo na matatizo yanatokea kila wakati, kwa sababu tunavyofanya kwenye muziki ni vitu ambavyo vimeshawahi kutokea. Ya maana tu unapoona kwamba kitu hakiko sawa, sio utake kutajiriki kwa mtu mwingine. Unaambia bro, kwani umefanya hichi kitu? Ni wasanii wengi, muulize hata Diamond alivyoongea na Marians. Sifikiri kwamba Diamond amempa hela kihivyo, sababu ule nani anaitwa nani tena uje baba lao ule jamaa ya mimi namwita Marians tu. Imagine, sifikiri kwamba kuna hela ambazo umempatia kwa sababu kwenye muziki ni shavu ndio inawaga inaenda. Imagine Diamond kufanya hiyo nyimbo alikuwa anampa pia shavu huyo jamaa kwa sababu akajulikana hata huko tulikuwa tumfahamu. In short, kwenye muziki naomba kwa ushirikiano na sio utaki ufaidi kwa mtu mwingine. Peace ni kitu cha maana sana. Yeah.
Bila shaka wewe ni mmoja ambao labda kidogo katika una uzoefu fulani hivi katika music na nini hivyo, ili YouTube ifikie kufuta mziki wa mwenzako ama wa mwenzio ambao aliyefanya, inatokana nini haswa? Na je, YouTube inaweza ikafuta mziki bila kosa yote ile?
Nitachoongea ni kulingana na elimu yangu. Kama kuna mtu ambaye huenda na elimu zaidi yangu, ni hivyo Mungu hajaumba watu sawa. Nachoelewa kuhusu mtandao ni kwamba kukila post ya YouTube, Instagram, Facebook kuna kuwaga hiyo nani fasi ya signalisation. Wewe unasinyale kwamba hichi kitu akiendani na jinsi ninavyotaka. Je, ni matusi au no, huyu jamaa ameplagia, yani amekopi kwangu, inaomba alipe copyright. Kwa kila mashtaka, kila malalamiko inakuwaga inajibiwa hapo hapo. Kwa hiyo naomba aseme oh, YouTube umesikiliza nyimbo ndio wanakufutia. Hapana. Watakutumia notification kwamba huyu mtu amereclaim. Uende ukibullshit kidogo kwa sababu wengi hawapo hawakagi na muda sana ku connect, kusoma mitandaoni, kusoma comments za YouTube. Inaweza ikawa hivyo. Imagine hata sasa Facebook unaweza enda pia sasa unaona post hata map ya Uvira. Hiyo post unasinyalia kwamba hao wameongelea matusi. Una nani? Wakija watu wawili watatu hiyo wataifunga. Ni kitu cha kawaida sana.
Bila shaka it means kwamba YouTube haina mambo ya kusema isikilize kwanza mziki wako ndio iweze kufuta, kwamba kama viliendana wanafuta hivi.
Kuna muda hakuna kitu cha kuendana sababu tunafanya hicho hicho kitu. Imagine kuna style na kuna kwanza kuna style. Style ni hiyo hiyo. Imagine unatumia sample hizo hizo, mtindo wa kuimba hivyo hivyo, unaweza melodies ndio zinaweza zikabadilika, ndio unasema wamekopi. Sasa unasema wamekopi style, hiyo style ni yako. Ni hivyo kama tukigusia tu hapo hiyo point, YouTube na mitandao mingine yoyote inawaga inawasikiliza sana wa audience yao wamesema nini. Kama post wao hawajaridhia wanafuta. Kwa haiombi professionalism wao mpaka wamesikiliza au nini. Sifikiri kwamba wanawaga nayo muda wa kusikiliza. Ndio.
Bila shaka tukiachana hizo habari twende sasa bana, kuna watu waliniuliza bana, vipi Mwamba mwana hatujaona mwanamke na nini hivyo miaka mirefu na nini, afu nyimbo za mapenzi, na kwa nini anaimba nyimbo za mapenzi? Je, anakuwa anajispy na kupita demu wake au demu wake anakuwa anamsaliti, inakuwaje
Asilimia 90 ya nyimbo zangu ni maisha yangu halisi, na ukiangalia kiundani nyimbo ambazo nawaga naziimba ni kama Impossible, Mtarajiwa, zina ukakasi fulani kutokana na jinsi nakwaga natendwa kila siku. Na kama sijafikia muda wa kumtambulisha mtu inaonekana bado sina nyota ya mapenzi, kwa hiyo ni force nini? Nabaki single bro.
au vipi?
Niingie kwenye utumwa kwa sababu gani? Nabaki single, kuna raha huko.
Yaani inaonekana hizi nyimbo mwenyewe huwa unajimbia.
Exactly. Na wapo wengi ambao wanateseka kihivyo, ndio maana nyimbo zinapendwa. Yeah.
Bila shaka Wengi huwa wana feeling sana kupitia na nyimbo zako. Wanapenda na kusema kwamba mmoja katika wasanii ambao wanafanya nyimbo za mapenzi nzuri ambazo ni za kudumu milele, wewe ni wa kwanza. Kwa nini hasa?
Asante kaka. Unapotumia hisia ambazo ni halisi wala ukopi wa kutafuta inspiration kutoka sehemu fulani, unakuwa unafanya kitu ambacho sio hafifu, ni kitu ambacho lazima kidumu, sababu umeongea ukweli, yeah, na kitu ambacho unachokihisi ndo maana yake.
Ndio maana watu wanakufa sana.
Wanafufuka, wanakufaje tena?
Tuende moja kwa moja. Ukija kuangalia katika nyimbo ambazo wanapenda, nikisema kwamba tuongee hii nyimbo ambayo kidogo kama vile ina mandhari fulani ya mapiano, yani na ubongo bongo fulani hivi humo, utumwa ndio nazungumzia sana zaidi, japokuwa si video, lakini ngoma hii moja ya ngoma ambayo huwa wanapenda sana watu. Uliweka dawa gani mzee?
Sijui, Mungu ana vitu vyake. Kwa wasanii wenzangu wadogo au wakubwa wanaonisikiliza, hakuna formula ya kufanya hit song. Naanza mawazo ya utumwa, bro wangu meneja mkubwa anaishi South Africa, Rex Business, ameniambia bwana, mimi ningetaka kufanya mapiano. Nikamwambia kwa nini mapiano? Mbona nimeshafanya CEO, nishafanya na bado nikijiendelea sana kwa hizi style nitakuwa napoteza identity ya Ukongomani. Nataka niingie hata kwa hizi marumba trap, vitu vingine vingine. Nikamwambia no, fanya hizi style, ni style kubwa. Yeah, ni nyimbo ambayo nimefanyaga studio. C'est pour la première fois naingia studio nafanya nyimbo hiyo hiyo siku, na hiyo siku nikamwambia Bezi niko na bezo ya nyimbo. Naweza kufanyaga hata video. Jinsi nilikuwa natoka na ni mtaxi wana shoot kidogo kidogo, niko maujanja ya studio, hiyo video nikaipost Facebook. Na ikaenda hivyo hivyo. In short, hakuna formula ya kufanya hit. Mungu akiruhusu, yeye ndo anaipanga. Yeah, ni hivyo sandaka lawe. Leo ni siku ya hit ya ACHILLIAN, kesho itakuwa siku ya hit ya mtu mwingine.
Bana, siku za nyuma tumepiga story kupitia Mapya Uvira na msanii Eraboy. Eraboy tulimuuliza kwamba tulipomuuliza kuhusiana na wewe akasema kwamba wewe hauna identity yoyote ya Ukongomani. Nyimbo zako zote unazifanya hazina identity, sema hivyo, identity yote ya Ukongomani. Unadhani ni kwa nini hasa?
Kwa sababu Wakongomani tumefeel kwamba kuwa Mkongomani ni kuongea tu Lingala. Ndio kwa maana wasanii ambao wanatoka sana hata wakiwa wa nje ya kapitale ni wanaongea Lingala. Imagine kwa kina Pisan, RJ Kanyera wanaweka Lingala kidogo. Lakini tukiangalia kiundani, je, anayeongea Lingala ndio Mkongomani? Kongo ni nation yenye kuko zaidi ya dialecte 400 et quelques. Na Kiswahili ni ya kwanza ambayo nazungumza sehemu yote. Ni tufikirie tu muda tuanze kusupport muziki wa Kiswahili, na kama kutatokea msanii ambaye atasema kwamba tunaoimba Kiswahili sio wa Kongomani, nivo inaomba ajiresource sana, kwa sababu Kiswahili ni miongoni pia wa rangi ambao zinazungumzwa sana Afrika na dunia. Kwa unapozungumza Kiswahili, unapoimba Kiswahili, ni hivyo unaimba kama wasanii wengine wakubwa kama Ferre Gola pia sana naye ameshaimba Kiswahili, na sio kila msanii Mkongomani anatakiwa aimbe rumba au seben. Tupo East, tunatakiwa tukopi watu ambao wanatuinspire sana kama wa Diamond na watu wa East Africa. Ndio.
Tuende moja kwa moja pale pale. Siku mbili tatu tulikuwa napiga pia story kupitia Mapya Uvira. Tulikuwa tumekutana na mwamba hapa ambaye anaitwa King Knife.
Okay.
Huyu hapa mzee wa rapa. Na tulipomuuliza bana kuhusiana na msanii bana, vipi ACHILLIAN unamuonaje kama wewe?
Yeah.
Lakini jamaa alizungumza bana, unataka nimuone.
Ni kawaida kwa sababu wasanii nawaza tunaiwa tutakaji kupeana shavu, tunakubaliana magetoni. Nafikiri kwamba wasanii wote hapa Uvira wakipata muda wanasikiliza nyimbo zangu hata kwa siri, wale watu ambao wanaongelea vibao au vizuri. Kwa sababu gani? Huenda nina ladha ambao ni lazima niifanye ili watu wapate punchlines, watu wapate resource ambayo itakuwa ni nzuri sana. Na namshukuru Mungu kuwa leader kwa sababu sijataka, ni hivyo.
Na kingine aliongeza kusema kwamba tulipomuuliza kwamba bana, mashabiki wanasema inabidi wamjengee monima msanii ACHILLIAN hivyo. Wewe kama vile wewe unaichukuliaje hiyo hapo? King Knife akasema kwamba ameshafanya nini mpaka ajengee monima, kitu gani ambacho kifanya? Je, unaona kabisa kama hakuna kitu ambacho mkifanya ili watu wakujengee monima?
Kwanza parmi mes rêves, sidhani kwamba nishafikia 5% ya vitu ambavyo nilikuwa nataka vio kwenye hii game. Ningeomba mzidishe tu upendo. Kama mnataka kufanya kitu basi mkifanya, sababu hizi feedback nazipata. Jana nilikuwa pia kwenye kipindi Message du Peuple, Shondo News. Kuna hizo messages zimekuja zaidi ya 3. Bado kuna vingi ambavyo navifanya. Tafadhali kama kuna mema tafadhali muifanye hapo mbeleni. Bado sijaonesha hata percent 50 ya ndoto yangu hapa kwenye game yetu.
Bila shaka
Sistahili kwa sababu bado sijafanya kitu.
Is the king of beats.
umestahili kujengea monima.
Sistahili kwa siwezi kukata, sistahili kutokana na reve zangu. Nina vingi vya kufanya. Kama wamesharizia hivi vitu ambavyo navifanya ni poa.
Shabiki.
Kila mtu anashiba kutokana na estoma yake. Kama wamesharidhika kwamba ACHILLIAN kwa sasa ipo enough, anastahili kuwa superstar hapa, ni poa, ila kutokana na lingana na mimi, wacha wasaze, nina vingi vya kufanya. Ndio.
Hivi ACHILLIAN, tukisema kwamba tutafute msanii bora wa mwaka, tutafute wasanii watano ambao wamefanya vizuri huyu mwaka. Wa kwanza unaweza kumpa nani kama ni tunzo fulani, kama unapewa wewe ndo upewe upane tunzo hivyo hivyo, unaweza kumpatia msanii wa kwanza nani na wa pili nani mpaka watano nani?
Sitakuwa mnafiki na sitowataja wasanii kwa sababu gani? Kwa sababu huu mwaka muziki wetu umebadilika. Wasanii wengi hatufanyi kazi, tumebakilia tu kuongeaongea mitandaoni. Yaani tumefeel kwamba hicho kitu ambacho tulikuwa tunamtukana ACHILLIAN kwamba sio msanii wa mtaani, ni msanii wa mtandaoni. Kwa sababu wasanii wote wanaenda mtandaoni. Na wanachokifanya kwamba wamepoteza identity mtaani, hawana hiti kwenye maklabu, hawana hiti kwenye mitaani unapopita, ila anabaki tu ni msanii wa kuongea ongea sana. Naongea ni poa kwa sababu kwa na update msanii naomba uwe centre d'intérêt. Ukiangalia sasa umpe msanii bora kwa lipi? Kwa sababu anaongea sana mtandaoni. Tunaangalia kazi na huu mwaka kusema kweli muziki wa Uvira umeshuka. Umeshuka kwa sababu gani? Kulingana na level. Mwaka jana kulikuwa kuna hizo challenge, imagine kunatoka back to back, una compare nyimbo unavyopita hapa, anacheza nyimbo fulani hapa, nyimbo fulani ile hapa. Kuna huo wabo unapopita, unaingia club unafanya zaidi ya saa 5 unasikiliza tu utumwa, imagine. Hicho kitu mimi kinanikera. Kwa nini wasanii wengine wasichezwe? Ni hivyo. Huu mwaka naomba hata award isiwepo kwa sababu gani?
Kuna kazi ambayo
Tumesahau identity, hatufanye kazi, tumebakilia tu kuongea. Kwa wao ambao wanafanya simaanishi kwamba wanavifanya ni multiplier par zéro, mais nous voulons la perfection kwa vitu ambavyo wanavifanya.
wengi ulipozungumza kwamba mziki wa nyumbani umeshuka, mastaa wengi waliweza kuihamaki hichi kitu, wakasema kwamba kwa nini ushuke, yeye ndo anashuka. Hiyo kitu ulionaje?
Kwa sababu Uvira tunapenda kupaka mafuta mavi. Mtu anafanya kitu kibaya afu unapenda msifie. Kushuka ni kwa sababu gani? Imagine anayekushauria kwa kukuonesha kitu kibaya unachokifanya, sio kwamba anakuchukia, anataka ujiboreshe. Nilivyosema kama muziki wa Uvira umeshuka au nilivyosema muziki wa rap umeshuka, nilikuwa na kitu ambacho kilituma hivyo. Nilisema unashuka, na mimi nikafanya muziki wa rap, nikaonyesha sasa level yangu na wasanii ambao wako hapo nyumbani. Nikafanya pili ya rap. Na waza après hapo ndio kulikuja kuna muungano ukatoka message na vingine vitu. Rap ilikuonekana kama inachangamka. Kukaonekana kwanza kwenye vipindi tofauti tofauti, mfano vya Unega Cedric, kwa kuwa rap challenge, Matia Misa akaleta pale, akaleta nani pia nani rap challenge. Ni kitu ambacho nilikipenda, imagine akikuwepo mwanzo na kwa nilikuwa na haki ya kusema hivyo. Na ninaposema kama muziki wa Uvira unashuka ni kutokana na hivyo, hakuna hiti. Muziki ni hiti bro, sio unazungumzia msanii umepewa makae kwamba ndo umepana makae, sorry, ndo upo superstar. Superstar sio kuongelewa umepita barabarani ukafanya hivi ukafanya hivi ndo superstar, nope. Superstar ni kazi, fanya kazi ambayo imeperse. Muziki wako unasikilizwa Burundi, unasikilizwa Kalemi, huko Bukavu, haupo.
Bana King Knife, mziki wa rap umeshuka, Mamba anasema. Kwa hiyo bana jipange sasa, tuangalie unyama gani ambao unakuja. Bana, mimi bado sijakoma, sijamaliza nayo Mamba, lazima na mengi ya kumuuliza, lakini bana ni kama vile ananiambia kwamba nataka wahi Burundi. Bana mimi bana, basi tuende moja kwa moja. Tumalizie pale pale ACHILLIAN, ili mziki wa nyumbani uonekane mziki kabisa, kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike haswa?
Ni muziki kwa sababu Bukavu hakuna muziki mzuri kama hapa, Kalemi hakuna. Na wacha niweke saini, wasanii wote wa Bukavu Masters ambao wasanii wote wakubwa wa Goma ambao walifanya kitu kikubwa sana hapo Goma na waendelea kufanya ni walitokea Bukavu. Sasa navyokisema mimi kwa sasa, mimi pia nimezaliwa nimekulia Bukavu, lakini muziki wa Uvira kutokana na kipaji haifiki Goma au Bukavu, ila wao wameendelea kwa sababu huko kuna wawekezaji. Hii inaweza ikawa ni point ya kwanza ningeomba mabosi wetu hapa kuna matajiri tafadhali. Ona baki tu kununua maparcele, mtu mwa parcele safu hizo parcele zinafanya kazi gani wakati wapangai ni wengi? Kwa hiyo inaomba utajiri tu partage kwa sababu vitu vya dunia vya kupita. So unapotaka upate raha peke yako, sio kwamba utaishi miaka mingi. Inaomba vijana ambao wana vipaji tuwasaidie, tuwainue ili kukiwa matajiri wengi hakutakuwa kuombaomba. Imagine kwa sasa hakuna msanii ambaye ana pesa hapo. Unavyosema kwamba muziki kuna hii kauli eti muziki ya Uvira inalipa. Cheki wasanii wanaanza kununuliana magari. Je, hiyo muziki ndio imempa gari au ni kudanga kuombaomba?
Sadi Baba amenunua gari mzee.
Ni kitu kizuri cha kusifia. Unaposema muziki wa Uvira unalipa, hakuna kulipa kwa sababu mitandao yetu inaanza kusoma. Hakuna YouTube ya msanii hapo ambayo inalipa $100 le mois. Wakati ni kitu ambacho tunachokitegemea. Hakuna show ya msanii hapo au wasanii wote wakubwa unaona kwenye mashow ambazo mimi nimezikataa. Hakuna msanii ambaye analipa $100 devant Dieu. Kama mimi nakataa, sio kusema kwamba nataka kujifanya kama ni msanii ambaye anajikuza sana kwa sababu ya gharama, pia nataka heshima irudi kwa wasanii. Imagine mtu anafikia mtandao anaona anaongea kwamba mimi kwenye show lazima nikuje ni $10,000, ila anakuja kumove dolari. Ni kitu ambacho kinashusha sana. Hiyo pia ni discipline ambayo inatakiwa iwe kwa wasanii ili muziki upande. Nimeanza investment, watu watu support, wa investire muziki ina hela bro, ina hela. Kitu cha tatu.
Bila shaka.
Yeah, nimesema kwamba pointi ya kwanza inaomba tuwe na wawekezaji kwa sababu Uvira kuna vipaji kuliko Goma. Imagine hiyo Goma wasanii wengi wakubwa walitokea Bukavu. Sasa Uvira tunashinda pia Bukavu. Sio kwa nia mbaya, ni kwa sababu ya vipaji. Ukicompare hata na msanii wengine wa huko, ukiangalia material, talent, script tu nini, tuna vipaji ambavyo viko natural. Kalemi pia hivyo hivyo, kuna wasanii wakubwa ambao wana alimente Lubumbashi. Lubumbashi ndio nasema mkareo musical mu RDC ndio secteur ya pili ambayo inatoa vipaji ambavyo ni vikubwa. Mimi tukiangalia Uvira tuna vipaji vikubwa ambavyo kuliko baadhi yao Kalemi. Kwa hiyo ningeomba wa baba zetu hapa Uvira tusigairi kwa vipaji ambavyo ndugu zetu wapo nao hapa. Uvira kuna watalented wakubwa. Kitu cha tatu pia ni kwa sababu ya watangazaji. Mnafanya kazi kubwa, lakini sehemu ambapo mnatakiwa kuweka speed ndio mnashuka. Yaani imagine msanii ametoka amefikia level fulani alafu mnasema ameshakuwa na management kubwa, tutamsupport kabla hajaleta hela. Kwa sababu gani? Ameshaanza kuingiza. Imagine unavomboost hapo wewe msanii wa national. Hatujua kwa hata na msanii mmoja mweko national. Juu muziki wetu uperse zaidi kama muziki wa Goma au muziki wa Lubumbashi. Pointi ya kwanza ni kulingana na wasanii, inaomba tufanye kazi za ziada kwa sababu tuna vipaji kuliko hata hizo sehemu ambazo nimezitaja hapa. Ni kweli. Na kitu cha pili ni kulingana na watangazaji. Uvira kwa sasa kuna zaidi ya masters, hakuna superstar kusema kweli, kuna zaidi ya mastar watano ambao wanatetea mji wetu na wana image nzuri. Kwa nini wale wasanii wanafikia level fulani kuliko wapande waende mbali wanateremka? Imagine tunafanya collaboration za nje, ila imagine inapokaa tu kimya kidogo na kuna ukimya sehemu yote, ni kwamba kama msanii ajiboost, mtangazaji anajipatie ushauri kujua kwamba mimi ndo mzazi wa huu muziki, mimi natakiwa ni usupport na hakuna mwingine. Kwa hiyo watangazaji, tafadhali, kama tumefikia hapa, mnatakiwa mtuinue mkono tufike mbali zaidi, kwa sababu itakaa sio tu faida yangu, sio tu faida yako, ni faida pia sanaa yote. Sio kutengeneza wasanii wengi ambao watakao ni mastar, tutengeneze ma superstars, ni kitu ambacho hakina Uvira. Na kitu kingine kwa sababu ya wawekezaji, kama muziki wa nje umepanda sana ni kwa sababu ya wawekezaji. Uvira wasanii wengi, hakuna msanii ambaye ana hela. Tuseme kama muziki wa Uvira unalipa au lipi? Au lipi?
Wengi wanasema unalipa.
Unalipa, tuangalie mashow. Tuangalie mashow. Tukisema kutoa mie dans 2 ans, msanii gani ambaye alikuwa anapata watu wengi? Na wale watu tukiangalia hata mie uko incapable kufanya kufikisha watu 1000 mwisho. Ukiangalia 1000 multiplié par 2000 sio hela nyingi mkianza kugawanya gawanya na watu. Mimi natumia gharama na engager da 20 personnes pour concert. Mwatalipa pesa kidogo itakuwa ni $5. Afu ukiangalia vile vitu na vitoa ni gharama, lakini wanachokifaidi ni sifa tu. Hatuhitaji sifa, ndio maana tunahitaji wawekezaji kwenye huu muziki wetu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mbali na hivyo, tufanye muziki wa maneno maneno. Tufanye muziki wetu uanze kulipa. Sio unajisifu kwamba unalipa kwenye mashow pesa nyingi, lakini ukiangalia au kufanya show ya $50, mimi ndo wa kwanza kujifanya kwamba ni mkubwa kitu gani. Hii nani wakaripiwa wasanii wenzangu, tufanye muziki kwa ushirikiano kwa sababu bila hicho kitu hatutoboe.
Bila shaka, hebu turudie nyuma kidogo hapa. Ulimsaini msanii ambaye ni Ali Melody, na kwa sasa wengi wanasema kwamba na paji nyingi zimeposti na watu wakasema kwamba msanii huyu hapo umemuua. Kitu gani ambacho kinaendelea katikati yake hapa?
Wasanii wote wa Uvira wamekufa. Hakuna msanii ambaye anahiti. Kama Ali Melody pia hana hit, ni kwamba wasanii wote ndio wanakufa. Na kwa sababu gani? Kuna ukimya wangu, tuweke tu wazi. Na msitaki kumpimanisha Ali Melody awe kama Knife, awe kama Dennis, awe kama nani, bado msanii anajitafuta. Na hakuna kitu kigumu sana kwenye sanaa kama msanii atokee chipukizi nawe big star. Inatokana na juhudi, sio tu hela. Mungu atamsaidia, muda wake utafika, atakuwa big star kwa sababu ana kipaji kikubwa kuliko hata wengi. Yeah.
Lakini bado yumo Seje.
Yes, exactly. And
Wengine wanasema kwamba tayari umeshamtimua.
hapana, sina hiyo mamlaka kumtimua mtu kwa sababu aliyemleta ni manager. Mimi nimempa tu baraka na yupo hapo kwa sababu ya hiyo.
Sema anakuombesha, ndo wanasema anakuombesha. Ali Melody anakuombesha.
Wanavyosema hivyo pia wananifaidisha kwa sababu gani? Wanamfanya on map. Nashukuru kwa wote watu ambao wanafanya comment ambazo ziko negative au positive. Yeah.
Vipi nani ameleta lebo, anasema kwamba anakuja kufunika Professor Mairo. Wengi wadau wa muziki wanasema kwamba amekuja kumfunika lebo ya Sage Music ambayo inaitwa MPM lebo. Wewe hii kitu umechukuliaje?
Basi no comment bro. Mimi siko kwenye mashindano na mtu yoyote. Nina part yangu ambayo natakiwa kuplay na naiplay ipasavyo, na Mungu asaidie tu mwenye unge mkono. Eti nafanya muziki ili nishindane na mtu fulani. Sikimbizane na mtu yoyote. Silingani na msanii yoyote.
Bila shaka Shilani, turudie nyuma kidogo kwenye pointi kuhusiana na Odinamzi Sapologwano. Odinamzi bana amesema kwamba wameiba melody. Nadhani kwamba ulishafuata nyimbo ya Bellamy Muka ambaye alimshisha Misagave. Wewe kama vile wewe, je, ile melody na beat, nadhani kwamba wewe ni kidogo una inspiration ya muziki ya bila shaka.
Shabiki wa Uvira ni wajuaji sana kuliko wasanii na watangazaji. Narudia hicho kitu kwa sababu nasoma comment sana. Wanauharibu muziki kwa part nyingine kwa kutaka kusifia sana nyinyi watangazaji.
Ataelewa vibaya aelewe, kwa sababu ni papa, kwa sababu niongee ukweli. Sijapaka mtu mafuta kwa kibaya anachokifanya. Kwa sababu gani? Kama tumemsifia Dogo kwa kutoa reclamation kwamba Jux amemuibia, ya tumsifie pia kwa upande wa pili, kwa sababu ni hivyo hivyo. Tukifuatilia kiundani, huko ameibiwa, kuna ukweli ambao unasema hapana. Huko ameibiwa, kuna ukweli ambao unasema hapana. Nyie ambao mmemsupport huko msiumie kwa sababu ni hapa nyumbani. Kwa sababu muziki ambao tunafanya ni muziki urban, inapenya sehemu yoyote. Tusitaje kumpa shavu sana kwa kipindi cha Jux, alafu kipindi cha msanii hapa nyumbani tuonekane kwamba amefanya kitu kibao, kitu ni hiyo hiyo tu. Kama amesema uongo huko, pia hapa napo amesema uongo.
Ramsey alisema kwamba ameniibia, alafu alipoongea na management akatia dharau, ambaye ni jamaa ambaye ni Bellamy akatia dharau.
No, anasema muziki wa Uvira bro, hatufanyi kazi, tunabakilia kuongea ongea. Tunataka trendings, ni poa trendings, lakini ningeomba pia tuache trendings sasa, tuanze kufanya kazi. Na tutazifanya kwa sababu nakuja ili kuvuta trendings. Yeah.
Kile mambo anakuambia anakuja na kazi kubwa.
Nani?
Ramsey.
Acha tusikie.
Bila shaka hivi pangekuwa ni wewe haswa ambaye wamekufutia hii nyimbo, wewe ungechukua maamuzi gani?
Unajua unanifutia nyimbo afu aba bro, no comments yo. Mambo ya watoto nikianza kuingia. Yeah, no comments bro.
Kidogo tu kama ingekuwa ni wewe bana, nimefuta ile utumwa au nimefuta duo hivyo ya nini, imeingiliana kidogo.
Ni mtu wa kusamee mimi sana na ni mtu wa kupuuzia. Lakini ukinifanyia ujinga unaweza ukajisahau, utajitafuta mtandao yote utajipata. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanaelewa mtandao, sasa tunaelewa mtandao.
Okay.
Ufikie kwamba una reclame plagiat YouTube wakakuaccorde hayo bila chochote. Utasababu kesi iko Marekani. Utajitafuta popote hapa mtandao utafikiri kwamba upo ila haupo.
Ramsey angeona cha mtema kuni.
Simgusia, namgusia msanii yeyote ambaye atafikiria kwamba hiyo ndio njia ya kupenya. Ajaribu kwangu, atajitafuta mtandao yote jina yake ataipata.
Nasikia bila mimi muka analia. Namshauria nini?
Hizo ni siasa bro, muziki una siasa. Yeah.
Analia, shida kutoka ndani.
Sio kwao tu wote. Yeah.
Shida kutoka ndani.
Muziki ni siasa.
Siku mbili hadi.
Tuongelee mambo mengine ya. Iko hai. Au tupate lunch kwanza.
Bana, this good, this mambo ya kufresh kama ulivyoona, mambo analia na nini hivyo. Wewe kama ungekuwa nani jaji wa kujaji wamekuletea kesi hii hapa, ungeweza kuijaji aje?
No comments, no comments bro.
No.
No comments, yeah.
Au vipi?
Yeah, no comments.
Upo kusema
Namuogopa nani?
labda unajua tena ya kutumba.
No comments bro.
Bila shaka. Mtoto yeah.
Na sorry. Tafadhali muwe mnaweka heshima miongoni mwa wasanii. Sio fair kwa mnamlinganisha msanii ambaye huenda hajafikia level ya kufanya show, hajafikia level ya kufanya hits, mwanze kumlinganisha na wasanii wengine wakubwa ambao wametengeneza majina yao kupitia miaka au kupitia support nyingi ambazo ni tofauti. Ndio hivyo. Hicho kitu mtakuwa mnaua game. Kama msanii yupo kwenye trending, mtaki kumfanya kwamba ana kitu ndani yake zaidi ya wasanii ambao wapo hapo. Kuwa heshima. Kuwa heshima, kuna wasanii ambao wametangulia wana heshima zao, so msitaki kuwalinganisha nao.
The Sugar Boy, Pastor Muhuni, wanakuita hivyo. Sio mimi namuitaga hivyo. Mashabiki wanasema ni Pastor Muhuni alitoroka kanisani akaja kwenye muziki. Bila shaka. Kwa kumalizia malizia tu, vipi project ya kufuata ikoje?
Nimeshawaambia kwamba ukimya wangu umeleta kitu kibaya kwenye hii sanaa, naomba msamaha na nitahakikisha kwamba strategies nitazi triple. Kwa sababu gani? Watu vile wanataka materials, wanataka shows. Imagine hakuna show nyumbani, na shows zinazofanyika unajikuta hamna mafanikio yote kwa sababu jua limeacha kuangaza. Kwa hiyo nitaweka mwanga na mniunge mkono kwa sababu siwezi nikawa jua bila planet ambayo siko karibu, na wategemea sana.
Bila shaka tuliona siku za nyuma kidogo uliweza kuposti kwamba una show mwezi wa 12 Mekonoma, hii ikoje?
Ya, ipo kwa sababu mwezi wa 12 haujafika. Ipo na nimesema kwamba lazima ifurike.
Na kwa nini huwa unaanza kutangaza mapema kutangaza show zako kama tulivyoona kwenye hii part ambayo ilipita hiyo, ulianza mapema kutoka mwanzo sana zaidi, mpaka ikafikia ile wakati miezi fulani imepita katikati yake. Ya, kwa hasa unakuwa unalenga nini hasa?
Nikitaka kujiinspire mimi najiinspire na wasanii wakubwa. Fally Ipupa ameanza kutangaza show yake ya Stade de l'Unité, de Martyrs pardon, kuanzia mwezi wa pili alikia iplay kama ni mwezi wa 7 kama ni mwezi wa 8 kule. Ferre Gola pia kwa sasa anatangaza pia show ya Retour mu de Martyrs ambayo itakuwa 2024. Ashaanza kuitangaza kwa sasa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya huu muziki wetu tunashinda kuelewa kwamba ni biashara na kila biashara inaomba matangazo, inaomba promo politics nyingi, kwa sababu waseti watu kwamba kuna kitu ambacho kitakachokuja, sio tu ya pop up Tufanye hicho kitu, no, sio party eh.
Kwa tusubirie mwezi wa 12.
Lazima.
Nyama mwingi.
Yeah, Terminator.
Eh bana, noma sana zaidi. Bila shaka hebu tumalizie malizie tu. Unaona siku hizi mzee unavimba.
Ah, bro, hutaki kumaliza.
Wanasema kwamba ni hatari.
No, sivimbi. Ya, nimefikia stage ambao ndo mwili yangu hii na tena pia ya hapa.
Mwili umesanuka. Kula nini?
Mikeke, sina mikeke tu bro.
Migebuka.
Mikeke.
Hivi migebuka mwanangu, sitatoka hapa bila kuila. Inabidi kwanza nipige. Eh bana, kwa kumalizia malizia, unawaambia nini mashabiki zako ambao labda wanakufuata for this good time na nini hivyo, kupitia Mapya Uvira na Uvira, kupitia kipindi chetu cha Uvira Chemchemi ya Vipaji?
Hongera kwa Mapya Uvira, mnachokifanya kikubwa kwa ku create trendings, kwa kufanya muziki wetu uende kimitandao sana. Ilikuwa ni rêve yangu na Mungu awabariki kwa hicho kitu. Wasanii tafadhali tuunge mkono media zetu za nyumbani online au media za nyumbani. Kwa sababu gani? Wao wanavyovifanya ni kwa sababu yetu sisi na pia kwa sababu ya sanaa. Tunaposhindwa kucomment kwenye posti zao, tunaposhindwa kushare links zao, tunakuwa tunawafanya kwamba wafeel kwamba hawasapotiwe wakati wanatusapoti. Mbali na hivyo, tusapoti muziki wetu wa nyumbani. Kwa sababu gani? Bila mashabiki sisi hatupo kitu chochote. Tafadhali kwa yeyote ambaye anatufuata kwa sasa, naomba nipo chini yenu. Nendeni TikTok, nendeni Instagram, YouTube. Je n'ai que besoin d'un abonnement sababu applies ambazo nitakuwa zinaziweka hapo zitakuwa ni bora. Nipo msession acoustique kwenye TikTok yangu, nafanya dedication kwa watu tofauti tofauti. Kama ungetaka ni dedicate song kwako, njoo TikTok ujiabone, njoo pia kwenye Instagram, Facebook page yangu kwa habari nyingi nyingi, nitavunja ukimya kwa dedication. Mungu awabariki.
Thank you so much. Na hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu Uvira Chemchemi ya Vipaji. Tukutane wiki ijayo kunako majaliwa. Langu jina bwana King Manjonjo. Usikose kusubscribe, share, comment ili wa kwanza kupata exclusive interview pamoja na wasanii wako wapendao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Goodbye.